Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Ni Shekhe wa mkoa wa Manyara Muhammad Khamis Isa Kadidi. Nachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu wote ndani ya mkoa wa Manyara, ndani ya wilaya yetu ya Babati, ndani ya viunga vya mji wa Babati. Lakini mwaliko huu tumeusambaza ndani ya nchi na nje ya nchi. Mwaliko huu tunawaalika mashekhe wote wa mikoa, mashekhe wote wa wilaya, Waislamu wote kwa ujumla, walimu wa madaris popote pale walipo. Tunawatangazia kuwa hafla ya Ma'had Al-Hayat Al-Islamia ambayo maudhui yake makubwa ni kuadhimisha elimu sambamba na kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maulidi ya Habshi yaliyoasisiwa na baraka yetu na nuru yetu Al-Habib Said Jaafar Sadiq Al-Bidh. Hafla itakuwa tarehe 25 mwezi wa 7 2024, ndio kilele chake. Tutaanza kupokea wageni kuanzia tarehe 22, 23, 24. Kilele cha hafla ni tarehe 25. Siku ya kilele majira ya asubuhi, insha Allahu taala, kutakuwa na tukio la upandishaji wa bendera katika makao makuu ya Ma'had Al-Hayat Al-Islamia kuanzia saa 3 asubuhi. Nyote mnatafadhalishwa mshiriki katika tukio hilo adhimu kabisa. Ndio mahala ambapo mtakapoiona makao makuu ilipo ya Ma'had Al-Hayat Al-Islamia. Lakini kuanzia saa 4:30, saa 5 asubuhi tutakuwa katika kituo chetu chini ya Ma'had Al-Hayat Islamia kilichopo mtaa wa Hangoni A. Na kituo hicho tumekiita Madrasatul Insaf Al-Islamia. Kutakuwa na muhadhara mkubwa wa akina mama utakaotawaliwa na Sahibu al-Maqam Al-Habib Al-Sharif Said Jaafar Sadiq Al-Bidh. Akina mama watapata fursa ya kuuliza maswali, lakini watapata faida nyingi kutoka Al-Habib insha Allahu taala. Kwa hiyo akina mama wote mnaalikwa mweze kuhudhuria, kujumuika pamoja, na kubwa zaidi mtapata kuombewa dua maalum na mgeni wetu wa heshima Al-Habib Said Jaafar. Lakini baada al-asri mubashara, baada salati al-asri kutakuwa na zafa kubwa itakayoanzia Masjid Rahma, msikiti uliopo mjini kati, kuelekea maziarani na kufikia kwenye ziara la baraka yetu na nuru yetu, muasisi wa Madrasa Hayat Islamia, mlezi wa roho zetu. Hapo ndipo mahala ambapo tutakapojikita na kupata faida mbalimbali za kuwazuru waliotangulia mbele za haki. Lakini baada ya hapo zafa itarudi moja kwa moja mpaka kwenye viwanja vya Madrasatul Hayat Islamia, na hapo zafa itapokelewa na sahibu al-maqam Al-Habib Said Jaafar. Lakini bila ya kusahau tumewaalika wasomaji bingwa wa Qur'an watahudhuria insha Allahu taala. Sio siku ya kukosa hiyo, tutapata kuwasikiliza wasomaji wetu, manake kuisikiliza Qur'ani ni fursa adhim kubwa. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu siha na afya ili hafla hii ambayo tunayoiota Mwenyezi Mungu atuwafikie iweze kutimia na tuweze kuifanikisha hafla kama hiyo. Naam, Maulidi ya Habshi. Maulidi ya Habshi itakuwa baada salati al-isha mubashara. Hapo sasa ndio Maulidi ya Habshi. Wakati huo ni wakati rasmi muwafaka wa kuanza Maulidi ya Habshi iliyoasisiwa na sahibu al-maqam Al-Habib Said Jaafar Sadiq. Ni maulidi yenye baraka sana, ni maulidi yenye faida nyingi sana, kuanzia mwanzo wake na kila kinachoendelea, kasaid, milango na kila kitu chake. Maulidi ya Habshi ni maulidi yenye manufaa makubwa sana, yenye baraka kubwa sana, na hapo watu wote sasa wahudhurishe nia zao. Mwenyezi Mungu insha Allah Taala atawatimizia makusudio yao, atawakidhia haja zao. Kwa swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makero yataondoka, dhiki zitaondoka. Almuhimu kila mmoja ahudhurishe nia yake. Karibuni sana, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tukiwa hapa katika mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, na hapa ni katika ofisi Wa Shekhe wa mkoa wa Manyara Sheikh Muhammad Khamisi Kadidi, wajazakumullahu khaira. Tukimsikiliza hapa ndani mambo ambayo alikuwa akielezea na kualika moja kwa moja. Tuchukue nafasi hii ambayo muhimu ya kuja kwetu katika ziara hii. Moja ni mwaliko wa hadhara ya Maulidi Babu Salaam. Tunasema tutakuwepo katika tukio hilo ambalo lililotangazwa tarehe 25 mwezi huu wa 7 2024. Sio mahala pa kukosa kufika katika viwanja vya Hayatul Islamia. Usikose kuungana pamoja nasi. Tulikuwa pamoja na hapa pamoja na Sheikh wetu wa mkoa Sheikh Muhammad Khamisi Kadidi ametueleza mambo mengi sana. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante.